Jamani, watu wananiambia nina roho mbaya baada ya kuwafukuza wadogo zangu ambao walikuwa wanakaa nyumbani kwangu. Wanavaa nguo zangu, nikianika nguo zangu na mume wangu wanavaa. Sasa nimewafukuza juzi kwa sababu mdogo wangu kavaa taiti ya mtoto wangu ambaye nimemnunulia mpya. My friend, mimi nimezaliwa, yani nilivyozaliwa mimi ndo wakaja wakazaliwa hawa wadogo zangu wengine wawili ambao wamezaliwa na baba yao mwingine, mimi nimezaliwa peke yangu na baba yangu mwingine, ambao kwa maelezo ambayo mimi nayapataga mama huwa ananiambia, yani sio mama ambaye huwa ananiambia, lakini watu wananiambiaga kwamba mamangu mimi alipopataga mimba alitakaga kuitoa, lakini babangu akamwambia ukitoa hiyo mimba kwetu hatutoagi mimba, sijui ni nini, utakufa, kimpara kimeshuka hivyo. Kwa yani mimi nilizaliwa ni mama hakuwahi kutaka nizaliwe, ila watoto wake wawili ndo baada ya kuja kuolewa nini ndo akaona hawa ndo watoto wake ndio hivyo. Yani tangu mimi nakuwa nilikuwa najua kabisa yani kwamba kuna upendeleo ambao kati yangu mimi na hawa wadogo zangu, na hata wao wenyewe walikuwa wanajua, na the way that hata wao wananitreat, vitu ambavyo walikuwa wanafanya, jinsi ambavyo wananisemesha, ni ile kabisa ni kwamba unaona kabisa kwamba hawa wameonyesha kwamba mimi si chochote, si kitu, ila wao ndio watoto tena, unaelewa vizuri, waliozaliwa. Mimi nilinyewa, mama alinikunya akanishusha huko duniani bila kutakiwa. My friend, mimi nimekuwa katika mazingira, mdogo wangu mimi akikosea mimi ndo nitapigwa, mdogo wangu akipoteza kitu mimi ndo nitalipishwa, mdogo wangu akipasua kitu mimi ndo nitapigwa. Kwa sababu kwa nini? Ulikuwa wapi mpaka mdogo wako akapasua kitu? Ulikuwa wapi mpaka mdogo wako akajikwaa? Ulikuwa wapi mpaka mdogo wako akafanya hivi? My friend, nimekulia katika hayo maisha, lakini guess what, sijawahi kuwachukia wadogo zangu. Nimekuja nimeolewa, mume wangu ana maisha mazuri tu, nimeishi maisha mazuri. Walikuwa hawajui. Yani walikuwa hawajui mpaka nilivyoanza kupost nini maisha yangu video, yani kwa sababu mimi narekodi video za nyumbani, jinsi ambavyo napika, nafanya usafi nini, nikaanza kutrend trend hivi. Walivyoona hivyo ndo wakaona maisha yangu ninavyoishi, ndo wakaanza kujirudi, wakaanza wadogo zangu, unajua dada kimpana kimeshuka. Mwisho wa siku mama ananipigia simu ananiambia, unajua mwanangu, mimi nimewalea wadogo, sasa hivi ni wakati wako wa kuwalea na wewe wadogo zako wachukue kae. Na nikamwambia mama, lakini nimeolewa ndo kwanza na mtoto mmoja, ndo kwanza ndo wangu sijaifaidi vizuri, niache kwanza au naomba niwapangie sehemu wakae, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa vizuri, nishaanza kupata hela zangu za kutengeneza content nini. Niwapangie basi sehemu. Mama akaanza kuniambia eti oh, mimi nimekaa na nyie, nimewalea vizuri, mmekaa pamoja, unataka ukawapangia wadogo zako ambao ni wadogo wakakae sehemu yao wenyewe, kwa nini usikae nao? My friend, nikasema oh, isiwe shida. Nikaenda nikaongea na mume wangu nikamuelezea kilichotokea, lakini wanasemaga siku zote usiwahi kumwambia mwanaume au mwanamke madhaifu ya kwenu. Kwa hiyo mimi sijawahi kumwambia mume wangu madhaifu ya wadogo zangu au mama yangu. Mimi alikuwa anajua tu kwamba hatuna gari mazoea karibu sana. Kwanza nilipoenda kumwambia kwamba wadogo zangu wanakuja, akawa ananishangaa, ananiambia he, wewe tena unaleta wadogo zako mbona sijawahi kuona mna mazoea? Nikamwambia hamna, kuna itilafu mahali, naomba tu waje wakae. Wakaja wakakaa, nikawapa chumba chao. My friend, kawaida mimi namkaga mwenyewe asubuhi, nafanya usafi nini, sina mfanyakazi kwa sababu siendage kazini, muda mwingi niko nyumbani, na mimi kufanya kazi ndio kutengeneza content, na kutengeneza content ndio ninapopatiaga hela. Kwa hiyo naamka asubuhi, naamka zangu asubuhi, nafanya kazi zangu, na record, nafanya nini. Wadogo zangu walipofika nikawaelezea, nikawaambia kama mnavyojua mimi natengenezaga content za kufanya usafi nini, kwa maisha ya nyumbani. Kwa hiyo kama mnaweza, naombeni tuwe tunafanya, tuwe tunasaidiana. My friend, wakaanza kuniambia eti wewe si ndio unatengeneza content, wewe ndio unayepata hela, sasa tukusaidie, tunakusaidia wakati kazi zote unafanya mwenyewe. Nikaona haina shida. Picha linaanza, wakila kama sahani wameziacha mezani hawazitoi. Ukienda ukiwa, mfano kuja na wauliza mbona mmekula chakula sahani mmeziacha mezani, nasikia kwamba dada wewe unatengeneza content una record wewe, si utoe sahani ukiwa na record. I was like, nikamwambia no my friend, mimi content ninayofanya ni jinsi naonyesha jinsi ninavyofanya usafi wa nyumba yangu, napika, nafanya nini hivyo, sio nyie mje mle muache sahani hapo alafu mniambie mimi eti kwa sababu wewe ndio unafanyaga content. Alowaambia mimi kwamba nikawauliza katika content ambazo mnaonaga mshie kuonaga nakuja kutoa sahani, mtu kaacha sahani mezani. Huwezi amini mpaka mume wangu akirudi nyumbani usiku akila sahani zake anatoa. Alafu nyie mnaniachia sahani mezani mnaniambia eti toa ukiwa una rekodi. My friend, kesho yake nikapigiwa simu na mama. Yaani Lizzy, nilijua tu. Yaani mkishapata hela kidogo, yani mkishajikuta mmepata hela kidogo mnaanza kubadilika. Mnaanza kuwa na roho mbaya. Yaani wadogo zako wamekuja tu wamekaa hapo wiki, hata wiki haijaisha ushaanza kuwasema sijui ni nini, unawanyanyasa. Unajikuta una hela. Kuanzia uolewe na huyu mwanaume, kuanzia sijui uanze kupatapata viwatu, kujulikana julikana, ushaanza kuwa na jeuri sijui. Nilisemwa. Najaribu kumwambia mama no, sio hivyo. Mimi niliwaambia kwamba watoe sahani zao mezani wanavyokula. Hamna. Unawanyanyasa wadogo zako, unawasema kwa sababu umeolewa na mtu mwenye pesa. My friend, nikamwambia mama basi samahani, nikaenda nikakaona, nikamwambia ndugu zangu, kwa nini mmeenda mkamjaza mama maneno? Sisi hatujamjaza maneno, tumwambia kilichotokea. Ndio ujeuri na wewe. Nikasema okay, haina shida. Nikasema mimi nitawakwepa kadri inavyowezekana, nitawakwepa. Na mkazi zangu asubuhi, na muandaa mwanangu anaenda shule, naosha zangu vyombo, nafanya nini, nafanya shughuli zangu za nyumbani, napika, naweka chakula pale, na siwezi kuwanyima chakula. Na siwezi kusema kwamba wajipikie kwa sababu mimi kupika ndio kutengeneza kwangu content. Wakiacha sahani zao mezani, naenda nazitoa nini hivyo. Mpaka mume wangu siku moja akaniambia, siku moja usiku wakati tumekula sasa mezani, wanakula wanaacha sahani hapo wanaondoka. Yaani wanaacha hapo tulikuwa tunakula wanaondoka, wanaenda wanaendelea na issue zao. Siku moja mume wangu akaniambia, mke wangu, mbona nimenotice yani Mbona wadogo zako wanaacha sahani mezani, wanatuacha mezani na wanaacha sahani mezani, hawaondoki hata na sahani walizolia chakula. Nikaguna tu nikamwambia mume wangu hamna, labda wamesahau. Lakini ile pattern ikawa inajirudia kila siku kila siku kila siku. Mume wangu akawa ana notice kwamba wala mabinti, alafu ni mabinti wakubwa tu, mmoja ana miaka 21, mwingine ana miaka 19. Wanakula wanaacha vya sahani mezani. Siku moja mume wangu usiku akawa ameniambia, mke wangu naomba tuongee. Tukawa tunaongea, akaniambia unajua mke wangu, unajua nataka kuwasaidia ndugu zako, lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kila nikirudi nakuta wadogo zako hapo wako miguu kwenye makochi, unakuta miguu michafu hapo kwenye makochi, wanakula vyakula wanaacha hapo. Yaani vitu vya ajabu ajabu, inakuwaje? Kwa nini usiongee nao ukawaambia? Ikabidi nimfungukie mume wangu, nikamwambia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikamwambia na jinsi ambavyo nilivyoambia mara ya kwanza, akampigia simu mama akanipigia simu kunisema. Nikamwambia mume wangu, mimi nimeamua kuchagua nini? Nimeamua kuchagua amani. Kwa hiyo naomba tu uache hivyo vitu kama vilivyo. Mume wangu akaniambia sawa, nimekuelewa. Kama una amani na mimi pia nina amani, lakini ukiona kwamba vitu vimezidi na unataka kuondoa, niambie tu mke wangu, mimi nitakusupport kwa chochote kile. Mungu ambariki yule baba jamani. Basi sasa bwana, siku hiyo mwanangu alikuwa amerudi shule, akawa amekuja nyumbani, amefanya homework zake, amemaliza, akawa anaangalia TV. Kuna kipindi ambacho huwa anaangalia gani hiyo ratiba, ana muda wake wa kuangalia TV, akishamaliza kuangalia TV anaenda kuendelea na issue zake nyingine. Akawa ameweka hicho kipindi. Alafu huwezi kuamini hicho kipindi ni kipindi cha jioni, ni kipindi cha kujifunza actually. Mwanangu akawa ameenda kuangalia TV. Sasa wakati nipo chumbani nikawa nimetoka nataka niende jikoni nikachukue maji, nikasikia mdogo wangu akawa amekuja amebadilisha TV channel. Mwanangu akamwambia dada, naomba niangalie, mama mdogo naomba niangalie mara moja, ni dakika 30 tu nitakurudishia. Mdogo wangu akaanza kumfokea, we koma wewe, hii TV yako unajua bei yake? Unataka yani unaangalia TV kwa umri, unaangalia TV za nini? Nenda kamwambia mamako akununulie TV yako, kama nataka uangalie TV nenda kamwambia mamako anunue TV. Mtoto mdogo ushaanza kuwa na roho mbaya. Mamako anakufundisha roho mbaya, babako anakufundisha roho mbaya. Sisi tulikuwa tunajua tu kama mamako ndo ana roho mbaya, kumbe kashakufundisha na my friend, au maneno aliyotoka kumwambia mwanangu. Niliingia na nikaenda kulia. So, nimeingia na nimelia. Baadaye namuona mume wangu amekuja amekasirika, amefura. Amekasirika, amefura. Nikamuuliza nini, akaniambia wakati mdogo wako anaongea hayo, anamsema huyo mtoto hayo maneno yote, nilikuwa namsikia. Akaniambia mke wangu, bado hutaki kuwaondoa ndugu zako? Nikamwambia please, naomba tuwape muda. Hapo nalia, naomba tuwape muda. Mume wangu akagura, akaendelea na shughuli zake. Sasa nyumbani kwetu jinsi kulivyo, kabati chumba cha nguo kiko peke yake, chumba cha nguo kiko peke yake, ila tu ni chumba cha mtoto wangu cha nguo kinakuaga kiko ndani kwake, yani chumba chake cha nguo kiko peke yake. Sasa mimi nafuga nguo, nafua nguo na pasi naziweka kabatini hivyo. Sasa kuna siku moja mume wangu akawa ameenda kabatini, kuna kaptula yake fulani hivi, hizi kaptula ambazo wanaume wanavaga na wanawake ambao wanajifanya kama matoboi wanavaa, akawa ameenda amechukua anataka kuvaa. Mara akaniletea, akaniambia mke wangu, mbona unaweka nguo chafu kabatini? Nikamwambia nimeweka nguo chafu kabatini, kuangalia ile nguo kweli ni chafu, ni chafu. Kwanza akaniuliza mke wangu umeanza kuvaa lini makaptula? Nikamwambia mimi kuvaa makaptula mbona sijavaa? Akaniambia mbona hii nguo imevaliwa na ni chafu hivi? Nikamwambia mimi sijavaa. Sasa ikawa pattern. Ikawa kila yani unaweza ukaenda kabatini ukakuta nguo moja ni chafu, mpaka nikawa najiuliza kwamba hizi nguo zinachafuka nini? Huwezi amini, yani nikawa najiuliza labda ni wadogo zangu wanavaa, sema sikuwahi kufikiria kuwauliza kwa sababu sijawahi kuwaona. My friend, siku hiyo mwanangu ameamka, nimemwandaa amemaliza, nikamwambia nenda ndani kachukue tight fulani kwa sababu ana tight zake za shule mpya, nilikuwa nimemwekea kabatini. Tena huwezi amini hizo pakiti hizo tight zilikuwa ziko kwenye box ziko tano. Nikamwambia kachukue zile katika zile tight mpya akachukue moja ufanye nini, moja uvae. Mwanangu anaenda ndani, ameenda amevaa tight nyingine. Nikamuuliza mbona hujavaa zile tight mpya? Ananiambia mama sizioni. Huzioni? Eh. Sasa unajua nikawa najiuliza zimeenda wapi? Nimeenda kabatini kwangu naangalia hamna, chumbani kwangu hamna, ndani kwa mtoto wangu kote hamna. Nikawa nimekasirika. Sasa ukilinganisha zile nguo zilikuwa zinachafukaga, ukalinganisha na haya mambo, ikabidi niende chumbani kwa wadogo zangu. Ile nafika chumbani kwa mdogo wangu nimefungua tu mlango, huwezi amini tangu wadogo zangu waje humu ndani sijawahi hata siku moja kuingia chumbani kwao, hata siku moja sijawahi kuingia chumbani kwao. Ile nafungua tu mlango hivi na wakuta wamelala, my friend, kila mmoja wapo amevaa tight za mwanangu zile ambazo nimenunua, kila mmoja akavaa. Nikashtuka nikamwambia nyie, hizi tight si ndo nimnunulie mwanangu? Kwani dada ukimnunulia mwanao sisi hatuwezi kuvaa? Nikamwambia yani mimi nimnunulie mwanangu kitu cha kuvaa tena tight za kuvaa za kwenda shule, nyinyi mnaenda mnachukua mnavaa na mnaniuliza kwani haina shida? Wakaanza kufoka sasa. Yaani dada unakuwa na roho mbaya, kwani ukimnunulia mwanao huwezi kumnunulia tena? Unatusema kwa sababu ya tight, yani tulijua una roho mbaya lakini sio roho mbaya kiasi hicho. Basi kama umetuchoka humu ndani kwako, naomba utuambie tuondoke. Nikawa nimekasirika. Mume wangu sasa hapo akawa amenisikia, akawa amekuja. Anagonga mlango, nikamwambia subiri kwanza. Nikawa nimemwambia subiri kwanza usiingie. Nilichokifanya nikaingia kabatini, my friend. Ni kwa sababu nilikuwaga siwakagui. My friend, kwenye kabati lao kumejaa nguo.
Nguo zangu mpaka boxer za mume wangu, sidiria zangu, sijui mikanda bana tumbo, vitu kibao, nguo zangu kibao na ni zote ni chafu. Nikamwambia wadogo zangu, ni nini hii? Dada, mbona unakuwa na romba, mbona vitu vya kawaida? Nikauza mpaka boxer za mume wangu, mnaniambia ni vitu vya kawaida. Sisi tukivaa tutafua tutarudisha, kwani kuna shida gani? Yaani mvae boxer za mume wangu, mvae boxer za shemeji yangu, afu mniambie ni kawaida nyie kwamba hamuoni shida yoyote. My dear, nikaambia mume, nilivyotoka tu mume wangu hapo ananiuliza nini, nikawa nimemuelezea kilichotokea hapo, natetemeka kwa hasira, maana sio kulia. Mume wangu akaniambia naweza nikaingia humu ndani kwa sababu alikuwa amevaa nguo na wamevaa taiti wamejifunika. Nikamwambia yes, unaweza kuingia my friend. Ni mume wangu aliingia ndani, akaenda akakusanya nguo zao pamoja na zote zile ambazo alikuwa washavaa zote, akakusanya kila kitu, katia kwenye mifuko, kwenye mabegi yao, akaenda akatoa nje, afu akaenda akafungua mlango, akasimama mlangoni anawaangalia. Yeah, get out. Eh, get out. Wakatoka wenyewe wakiwa wanaongea, wakawa wanampigia sasa mama. Mama huko akawa anapiga simu sipokee, anapiga simu sipokee. My friend, mbona waliondoka? Waliondoka, mama akawa ananipigia simu, ananipigia simu sipokee, sijui kupokea simu zao, sijui kupokea simu ya mama mpaka leo. Kazi ya kutuma tu message, una roho mbaya, we ni mchoyo, tumevaa tu nguo zako na mume wako unaanza kuwa mchoyo, unaanza kuongea maneno ya ajabu ajabu, sijui kitu gani kitu gani. Nilianza kupigiwa simu mpaka na ukoo, familia za watu ambao nilikuwa siwajua, wameadi mpaka grupu la kunisema, watu wananisema kwenye grupu. Nilichoandika, niliandika kitu kimoja tu kwenye grupu. Nikaandika, jamani, kama kuna mtu ambaye ameona mimi nimefanya vibaya na anataka yani anaona kwamba yani anataka kuwasaidia wasaidie, lakini mimi sitaki, nika left kwenye group. Kwa hiyo ndo mpaka leo nasemwa, vikao vishakalika huko, nishaitwa kwenye vikao sijaenda, kila kitu kishafanyika, lakini sijaenda. Ndio hivyo mpaka leo my friend wanakaa wanasema naromba naromba. Wewe ungefanya nini?